Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 hivi majira Afrika Mashariki, ambako unasikiza Baraka1 TV. Tuko tarehe 24 mwezi ni wa kwanza 2026. Mimi ni baba la baba mzee wa Ngwasu Marajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Naam, karibuni sana kutoka pande zote za dunia ambako mko natusikiliza. Katika yale ambayo tutakuwa tuko nayo ni kwamba tutachambua sana kiundani maana kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tunaviacha, lakini itabidi tugusie kiundani sana hali ambayo imeendelea Uvira, kuanzia kuingia kwa wazalendo mpaka jana ambako viongozi wakubwa wa wazalendo waliingia Uvira na pia kule ambako kulikimbilia watu wa M23 wakiwemo wakimbizi wa Kinyarwanda. Bwana, taarifa nimepata kutoka kwa Kamanyola inasema hivi kwamba hao watu wako wanaenda kulala Rwanda. Kuna wamoja wanavuka wanaenda wanalala Rwanda, kisha asubuhi wanarudia pale Kamanyola, wanaendelesha maigizo yao kwamba ni wakimbizi wako wanateseka. Tutagusia kuhusiana na Moise Nyarugabo kusema kwamba yeye hataongea kwa Kifaransa wala Kiswahili, ila ataongea kwa lugha ya Kinyamulenge. Je, kuna lugha inaitwa Kinyamulenge? Ukifuatilia video zao ambazo walitengeneza, alikataa kabisa ataongea kwa Kiswahili na akasema mitingi ya mwisho ataifanyia Uvira na lazima waingie Uvira. Na tushasikia kauli nyingi za Wanyarwanda. Kuna wakati walisema kwamba kichwa kimoja cha Mnyarwanda ni sawasawa na wasomi 1,000 wa Kongo. Kichwa kimoja cha mtoto wa Mnyarwanda sawasawa na wasomi 1,000 wa Kongo. Na maigizo yao huko kwa Kamanyola bado yako yanaendelea. Kuna shirika la Kinyarwanda kutoka Marekani ambalo limeshuka pale Kamanyola na kuwaletea misaada ikiwemo vyakula na mahitaji mengine. Unaona, wakati shirika hilo ndio lile ambalo tulikuwa tunalizungumza kila siku kwamba liko linasaidiana na Twirwaneho M23 kuwakusanyia franga huko diaspora na wanawatumia huko, na halikuwahi kwenda hata kusaidiana na wakimbizi wa Kikongomani zaidi ya 300,000 ambao walikimbilia Burundi. Bo, na mipango ya serikali kuhusiana na hilo swala la hawa watu, je, huo ndo mwisho wao sasa kusema kwamba hivi jinsi wamejiondoa wenyewe? Kinachofuata sasa hivi ni serikali kuweza kupanga mikakati mipya kwa ajili ya kuweza kuboresha kila kitu. No, ungana na Baraka1 TV, tembelea pia Mwangaza TV Na usikose pia kushirikiana na sisi kwenye hii kampeni yetu ya kupata drone. Jamani, tushirikiane kwa hali na mali, eh? Tupeane big up, tupeane leg up, tupeane mkono ili tuweze kufanikisha hili swala. Tutakuwa tuko na ndugu yetu Mwinyi. Imepita ni muda tujawasiliana na Mwinyi kabisa kutokana na mambo yalikuwa yanaingiliana mengi sana. Ya, kulikuwa kuna mwaeme. Ngoja tu.
Halo.
Bwana Mwinyi, karibu bwana.
Asante ndugu yangu, vipi kwema?
Huku sisi tupo bwana. Habari za siku za nini, miezi ngapi? Miezi miwili eh?
Tangia hao wauzi hao walivyofanya nini nikajiondoa.
Wakatukimbiza Uvira.
Bwana, lakini kusema ukweli ni watangazaji mna roho ngumu kweli bwana.
Eh.
Mm. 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 Ewa, vipi?
No, tupo ila sio kwamba tulikimbia sana, tulifanya tu kujideplace kwanza juu ya muda anasumbua sumbua kitu gani. So mambo bwana ambayo tuko nayo, kuna vitu vingi tutakiwa kuvichambua kwa hiki kipindi chote, lakini mazingira yalikuwa hayaruhusu bwana. Naona sasa hivi kidogo mazingira yanaweza kuruhusu, na una mambo mengi ambayo watu walikuwa wanatamani kuyasikia, lakini ilikuwa wapi, haiwezekani.
Mm.
Kwanza kabla hatujaenda mbali, kuna vitu ambavyo hapa ningetaka tuvigusie gusie. Nafikiri ulimsikiliza Moise Nyarugabo, kauli zake, na mbaya zaidi, kabla yeye kuanza kuzungumza alisema kwamba nitazungumza kwa Kinyamulenge. Eske kuna lugha inaitwa Kinyamulenge? Tutaongea hivyo baadaye. Na pia kuna kauli zao zingine ambazo walizitoatoa hapa siku za nyuma nyuma, wakisema kwamba kichwa kimoja cha mtoto wa Kinyarwanda ni sawasawa na wasomi wa Kongo 1,000. Hizo kauli eske ni kauli za kujenga ama ni kauli za kubomoa? Pia maigizo ambayo wamekuwa wakiyafanya pale Kamanyola, wako wanavuka wamoja, wengi wao wanaenda Rwanda, wanalala Rwanda kule kwao, kisha asubuhi wanakuja tena pale.
Mm.
Kuna shirika moja kutoka Marekani ambalo lilikuwa linasaidia Twirwaneho M23, ambao wanakusanya michango kila siku ya kusaidia M23 na Twirwaneho, walileta michango yao tena Kamanyola kuwapatia mavyakula na mahitaji mengine wale wakimbizi wa Kinyarwanda pale, kitu ambacho hawakukifanya kwa wakimbizi zaidi ya 300,000 ya Wakongomani ambao walikimbilia wapi? Burundi. Je, hapa tuseme wanani ambao wana ubaguzi kati yetu na wao, na pia serikali itakuwa ina mipangilio gani, inaweza kufanya nini ili kuweza kurejesha hali ya utulivu? Je, watu waruhusiwe kurudi Uvira ama ndo wasepe moja kwa moja kwenda Rwanda? Kabla ya hapo kwanza, hebu tukusikize kifungua kinywa chako ni kipi, alafu tuje tuzame kwenye haya hapa.
Ah, nashukuru sana rafiki yangu, siku nyingi kweli. Bila kupoteza muda, hawa watu hakuna dawa ingine, hakuna dawa ingine. Unajua hata Mungu alitoa amri za kupigana vita, lakini kwa Wakongomani huruma unazidi,
Mm.
umezidi, kwa sababu damu ya Wakongomani bado haijatulia, alafu Wakongomani wanawashikilia wenye waliua wa ndugu yao na waambia njoo tukae tu pamoja. So sijui, kwa hii naweza nikazungumzia ni upendo, hao ndo sijui
Mm-hmm.
yeah. Kwa hiyo kwanza kifungua kinywa changu kilikuwa hivyo, sababu hata huruma usizidi. Hata Yesu mwenyewe anasema mwenye na kanzu ngapi? Mwenye na mbili atoe moja ampe mwenye.
Mbili.
Ah, wewe ndo uko na hiyo hiyo moja, utavua ubaki uchi.
Haiwezekani. Aya, tuanze na hivi hapa. Ulisikia Moise Nyarugabo alisema kwamba mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, lakini sitaongea kwa Kiswahili ama Kifaransa, nitaongea kwa Kinyarwanda, kwa Kinyamulenge. Je, kuna lugha Kinyamulenge ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Alikuwa anafikisha ujumbe ule, ujumbe alikuwa anautoa sio ujumbe wa Wakongomani wote, ni ujumbe wa ndugu yake, ndio maana alisema hivyo. Ya hiyo haina shida, alikuwa anafikisha ujumbe, sababu sio hotuba aliyopewa, alipewa na nini. Wenye walikuwa pale ni watu wa aina gani?
Si ndo hapo sasa Ile kitu Ile lugha kwanza, ile lugha Kinyamulenge.
Wenye Mrenge. Ni wa ndugu yake.
Je, lugha Kinyamulenge iko inakuaga?
Hiyo lugha kweli kwa Kongo hatuna,
Lakini alitumia
ila wapo wanailazimisha hiyo lugha itambulike, iwepo.
iwepo, Hapo sasa, hapo ndo kuna kesi moja kati ya kesi ambazo wao wako wanaziforge kwa kinguvu ili ziweze kuendelea kuwepo. Sasa katika hili hapa mtu ashaanza kuingiza lugha yenye haikuwagi iko. Aya, sisi hapa tunawezaje kuzuia hili swala? Wakongomani wote, serikali na wengine wadau wa masuala ya siasa.
Unajua ni Palestina, ni Pakistan au Palestina ni kutafutwa itambulike kwenye dunia au kwenye Umoja wa Mataifa. Sasa ni wa
Palestina. Palestina.
Mpaka leo ilishatambulika eh?
Kuna baadhi ya nchi wameitambua, nchi zingine wameitupa. Hapa juzi juzi Ufaransa ilitambua kwamba Palestina ni nchi huru.
Maana yangu hivi, Hawa jamaa wapo wanajaribu kulazimisha hii kabila yao Mkongo iwepo.
Na hata pia Sudan.
Kabila ya Wanyamulenge hakuna hiyo kabila, haipo. Haipo. Yaani wanajaribu kutumia nguvu nyingi sana kuaminia sisi ni Wanyamulenge na vitambulisho vyao kama ulivyochambua kwa kipindi cha jana, kulazimisha huku mapasipoti yao wakisema ni inatoka Mrenge, vitu kama hivyo. So lakini hicho kitu hakitawezekana, hakitawezekana. Yani watachoma mafuta bure. Haitawezekana, yani ni kigumu sana. Kabila tu yenyewe yenye kukubaliwa Kongo ndo haizungumziwi. Sasa wenyewe wanatumia nguvu hii kabila ijulikane. Okay, maana yao ni nini? Mwenendo wao ni ule ule wa kuichukua Kongo. Kama leo waliingia kama wakimbizi, wakapewa na nafasi, wakatetea, wakasema hii sisi hapa tuko moja mbili tatu. Haya, baba yao anakuja anasema hii vita si ya Tshisekedi, hii vita ni ya zamani, Babelgi balikataka vibaya. Swali ndogo tu, sio kubwa. Wakati mimi nakuuliza baba journaliste, wakati wa Belgi walikuwa wanakata Kongo, je, wenye Rwanda hiyo kabila waliitambua au waliwakuta?
Hawakuwepo.
Wakati walikuwa wanaikata Kongo?
Hawakuwepo na hata Rwanda hawakuwepo. Rwanda kulikuwa Wahutu. Wahutu ndio wenye Rwanda yao.
Unaona?
Wao walikuja wakafukuza Wahutu, wakawapiga Wahutu kule, wakawadomina Wahutu.
So kwa hiyo Kwa hiyo unakuta tunatoka kwa kesi ya usalama ya FDR kama FDR wenye kusumbua kutafuta kushambulia Rwanda, tunakuwa kwenye kesi ya Wabelgi. We angalia, tunatoka kwenye kesi ya usalama wa Rwanda tunakuwa kwenye kesi ya Wabelgi abakukataka vizuri mpaka. Mzungu sio mpumbavu. Jana jana hapa alisema Kagame usalama wa Rwanda, hiyo ndio ilikuwa sababu yake ya kuingia Mkongo. Ya pili ya kusema kama wenye Rwanda wananyanyasika.
Wadogo ni kukaa Mkongo. Akusema Wenyamurenge, anasema Wenya Rwanda. Haya, hawa weni kulazimisha Kinyamurenge, je, nao Kagame anawajua?
Hilo ni swala ambalo Moise Nyarugabo atatujibia. Kuna kauli moja ya hawa wakimbizi waliwahi kuitoa kwamba Mnyarwanda mmoja mtoto ni zaidi ya wasomi 1000 wa Kongomani. Hii kauli ni ya kujenga ama ni kauli ya kubomoa kabisa? Kwa hiyo si ni vijuju kabisa, hatuna akili.
Ni matusi, ni matusi, ni matusi.
Hatuna akili kabisa. Na hii elimu yote tuko nayo.
Unajua wapo hivi Wanyarwanda wapo ni kama vile mtoto ametumwa aje kuchokoze wewe. Utakapotoa chochote au pigo, basi wale waliomtuma watakuwa wamelalamika.
Anaonea mtoto, anaonea mtoto ndo
Anaonea mtoto, unafanya je? Unafanya je? Je, leo tuseme keni kuendelea Marekani, keni kufanya Trump kufukuza watu wote, haimaanishi wewe uko na process ya kupata vitambulisho na nini au uko na green card, fukuza twende baya. Hiyo hatua ni nani ameshaila, nani mwenye alishaishutumu? Kama Kagame yeye aliingia Mkongo kwa lazima kusema kama wenye Rwanda wananyanyasika Mkongo. Je, Kagame alishatoa hatua ya kumlalamikia Trump kinachoendelea? Hapana. Kwa hiyo kenye ambacho wanakuwa wanakifanya chochote utakiona wanafanya wenye Rwanda ni matusi. Yaani niko hivi, kuna wachezaji kwacha hao wachezaji wa mpira wa taifa, wale wachezaji tu wa kawaida, kale mpira kama ulicheza, ilikuwa kama mchezaji moya yuko mule, si kwa sababu ya usalama, akikupiga tenga anakutukana au anakutukania mama yako. So nikuulize wewe swali, wakati utamfuata ni kuacha mpira kumfuata yeye au ni kumfyeka? Yaani sababu akishakutukania mama yako, kenye kitafuata ni kupoteza memory yako na unakuwa na hasira. Vita yenye kupiganwa hapa ni vita ndefu sana. Yaani bamatusi maana kule Rwanda ndiwe ni kuandaliwa. Wewe kama unajua kutukana, wewe ingia. Wewe na vyombo vya habari vyote vya uongo vya Rwanda sio vinatangaza taarifa mu Rwanda, vinatangaza taarifa ya Mkongo.
Za Kongo bana. Za Kongo kabisa.
Unaona, eh?
Za Rwanda wala hazizungumziki.
Watu wanashinda. Yaani Rwanda hawawezi kugusa hata kwa Museveni. Leo unakuta kuna kitu kinaendelea. Museveni, rais wa Uganda, wakati baada ya yeye kupita, uangalie unafiki. Museveni wakati alipita, apita kama kupita, wanajuana wenyewe. Kenya hakuna chombo chochote kilitangaza Kenya. Lakini kwa Kongo ndo kwenyewe ni weni kusimama pamoja na Rwanda kutoa taarifa ya uongo. Ni nani mwenye kuwapa hawa waandishi na vibali? Ni wenye Rwanda, ni Kagame.
Naam,
Ni Kagame. Hawa watu tuko tunawasapoti baada ya kurekupere Uvira. Wakati litombe nilisikia na kamwimbo kamoya kamoya, watu walikuwa wanasema Uvira tombe, Uvira tombe, Uvira tombe, Uvira tombe.
Nyimbo ilipigwa.
Sasa wakati Uvira inakuwa rekupere, hawakuimba. Na huku akisema kama wenyewe ni wenyeji wa Uvira, ni wakaaji. Swali, wanasapoti gouvernement au wanasapoti nini? Kwa ufupi, hawa Wanyamulenge kuwepo, serikali haina maamuzi kwa sasa hivi kuambia wafukuze, hapana. Ila wanajua serikali inajua wanafanya nini.
Tutagusia hapo. Tutagusia hapo. Maigizo Kamanyola hadi leo hii bado wanaendelea kuigiza. Wanavuka Rwanda, wanalala Rwanda, asubuhi wanarudi Kongo. Wanavuka Rwanda, wanalala kule, asubuhi wanarudi Kongo. Kule wana familia, wana jamaa zao. Huoni kama ndo njia sasa ya kuwaambia endeleeni na huo mchezo na sasa tunafika Kamanyola, eske wataenda Rwanda ama gisi unaona nini kitaendelea pale?
Kwanza mimi ningependelea Kuna wajasusi wazuri, ikiwa siku ya kushambulia Kamanyola, waangalie ile siku watakuwa kule kule, washambulie kipindi yenye ambayo wanarudiaka Kongo, wakutaniwe weko Rwanda. Hiyo imeisha,
Na ndio wanabakia kule kule.
wanabakia huko huko, wanabakia huko huko.
Kuna shirika ngoja nilitaje, Peace ya Mahoro. Nafikiri tumekuwa tukilizungumzia hivi mara nyingi sana. Wakimbizi zaidi ya 300,000 ya Kongomani ambao walikimbilia Burundi wanateseka, shida, hakuna hata msaada hata wa senti moja ambayo shirika hilo lilituma kwa wakimbizi wa Kongomani Burundi. Lakini hapa Kamanyola, kwa taarifa ambazo nimezipata, nina mashushushu pale wananiambia, bwana, tumeona mashirika kutoka Marekani wanakuja na misaada hapa, wanawasaidia machakula, manguo na vitu gani. Je, wale wa ndugu wetu ambao wako Burundi, hao watu walitaka kuwatembelea, nikasema haya, wewe ni majirani zako huko Marekani, tuambie kuhusiana na hili swala, kwa nini ubaguzi?
Kwa kweli kwa hili inauma sana kwa kweli hii baba mwandishi wa habari, hii inauma sana lakini hili ijapokuwa ni Wanyarwanda, unajua Wanyarwanda ni wepesi wa kutoa taarifa ya uongo eh? Kwenye vyombo vya habari ni watu wenye kuwa chapu chapu sana. Mkongomani yuko bize kwa kumchukia Baraka Wano. Uangalie hii vita yenye kuendelea, vyombo vya habari vya Wanyarwanda ni vingi sana, na wenye kuwa nje ya nchi, wenye kuwa Marekani, wote ni wenye kushikana. Lakini cha ajabu Wakongomani wako bize kuzungumzia Kofi na Cindy Abazai, Kofi na Cindy, Kofi mama yake alikufa. Yani wako wanazungumzia 24 hours kwa taarifa ya Kofi. Mkongomani kujiondoa hapa alipokuanza safari ni siku nyingi sana. Yaani hii vita ni kama vile ni vita ya watu wa Kivu tu au wengine, au tuseme ni vita tu ya watu hivyo tu, niseme watanisamee wenye ambao watakuwa wamenisikia, lakini uhalisia na ukweli ndo huo. Kwa nini hawa ndugu yetu wapo wengi sana, lakini sisi hapana? Uone ma fake news yenye ambaye weko wanatoa ma fake news hapo hapo. Kuna watu mavideo walitoa wamama wakishajishika hivi, kama unafikiri ni watu waliwekwa pembeni ya choo wakachukua mapicha, wanapangwa, alafu akishapangwa weni kuwapanga wekwa hapa Ulaya. Baada ya ile mapicha yaliletwa hapa yakatangazwa tangazwa, anasema no, ni is the family in Uvira, the refugees, they have no food, they have no food to eat, so it's big, big problem. It's a big problem. Mzungu anaenda anaonyeshwa the family is a big big problem. There is no, Congolese, we have a problem, kind of like recess. Recess is too much recess. Mzungu anasikia hiyo recess hiyo, anasema kuna ubaguzi. Oh, so what we can do? I think we needed to help them to get maybe something to eat. Kumbuka kuna mamilioni ya wakimbizi wako Burundi, kuna mamilioni wenye walikuwa pale Goma kabla Goma ilianguka, hatukupata hata taarifa vyombo vya habari. Sasa hawa wandugu yetu kama ni Wakongomani, mbona wenyewe wapo ng'ambo moja? Taarifa ikitoka wakifanya vibaya, mkiwazungumzia hiyo international yao wenye ambayo walichangiaka inanuna. Kwa hiyo utakuta dunia haiendi sawa. Kama wenyewe ndio wameanzisha ubaguzi na weko ndani ya Kongo, ingekuwa ni Wakongomani wangefanya hivyo, wangesema no, kwa nini wanawachagua bananitu Wanyamulenge ba Rwanda wakupata msaada, wangelalamika, lakini wao wapo wanajilalamikia wenyewe. Nadhani hii ni kazi ya serikali, hatuwezi kuingilia sana, sababu tukiingilia tutakuwa tumechochea mawazo yetu binafsi, lakini kiukweli Mimi kama mimi leo tunaona Minnesota hapa ni kuendelea, ni watu kutimuliwa na Trump anasema hawa watu wasikae wenyewe. Ndo yale yale tulikuwa tunazungumza, Wasomalia wasikae wenyewe, wachangane na watu wengine kwa ajili ya uongo. Sasa huu uongo ni kutoa wenye Rwanda, wenye Murenge, mbona wenyewe wazungumziwi?
Na ndo kuna ndugu yangu mmoja yuko Europe, sitamtaja. Tumekuwa tukiongea naye hapa jana na vitu tulizungumza. Anaambia kuna familia zimetoka Rwanda kama ni 100 hivi na ushehe, na kati yao asilimia kubwa wengi wao ni wanawake. Sasa walikuja kwa njia ya kusema kwamba ni Wakongole, wanatokea Kongo, shida ndio walikimbilia huko kwenye walienda. Sasa wakati anakwenda kuwatembelea, kwa sababu anatumika na shirika moja hivi la misaada la kuuza chakula, anakuwaga na hizo tenda za kwenda kupana chakula pale. Alivyoenda kuwaona akauliza sasa, okay, karibuni sana ndugu zangu wa Kongomani, mmetokea wapi? Kuvuga Kiswahili oya. Sasa hawajui Kiswahili, hawajui Kifaransa, hawajui Lingala. Akamwambia mko Wakongomani ba wapi? Asema ho o, hivyo hivyo tu. Donc akakomprendre kwamba wale wote pale walikuwa ni Wanyarwanda ambao walipelekwa Kongo, waume zao walifia muvita ya Kongo, sasa wanageuzwa kuwa Wakongore. Ndo hawa hawa wakifika kule mambo yanaharibika, ni lazima ni watume franga huku kusaidia Banyarwanda wenzao benye biko mangambo ya Kamanyola na sehemu zingine. Donc ni kitu ambacho kiko kinatengenezwa Kigali kwa ajili ya kuweza kupénaliser Bakongole d'origine na kufavoriser beaucoup plus Banyarwanda. Sasa kwa yote tuingie sasa tuzame kwa yote yote kiujumla jumla hiki ambacho kimefanyika Kamanyola, wewe kwa jicho lako la tatu umeona nini? Tufanye kama serikali na wapi ambako hawa watu walikosea, kama vile wakimbizi wangejikomporte namna gani?
Hawa watu plani yao yote, maisha yao yote, kula kwao kote, maji yao yote yanatoka ni Rwanda, wanasikiliza ni Rwanda. Hatuwezi tukaishi nao kwa vyovyote, yaani kwa vyovyote tunavyojua sisi wenyewe wana mipango ni ya Kongo. Kagame anatumia nguvu nyingi sana. Haya, mimi nikuulize, kwa ile mapicha uliyoyaona, mpaka wale wenye Rwanda wanasema hivi, turudie angalau watupe hata mahema, matenti, sehemu ya kusema tutaenda. Swali lako mimi nikikuuliza, Uvira wakati waliondoka, sababu Uvira kama watu wanasema, kuna watu naona wana comment wanasema ni Wakongomani ni wajinga, mnashangilia wakati ba M23 hamkuwapiga, serikali yenu haikuwapiga, iliondoka na hakuna mtu mwenye kuoji. Yaani mtu mmoja anatokea tu anasema hiyo neno. Acha kwanza nitoke nje ya box. Swali, wakati haba ba M23 baliingia Uvira balipiganaka, si baliingiaka?
Walipigana na nani? Au kupigana na
Baliingia Bukavu balipigana, baliingia Goma balipigana.
Au kupigana?
Kwa nini akukomenti huyu mtu wakati hawa watu sema ni ba M23 mnaingia tu Bukavu hamkupigana, mnajisifu nini? Kwa hiyo na hiyo materemuko yenye ambayo wao walichukua na serikali inachukua hiyo hiyo. Kwa hiyo nimsawanishe kwanza huyu mtu kama atanisikia. Lakini rudie kwa pointi. Hawa watu kama hakukuwa vita, hakuna nyumba iliungua. Hawa beni kusema matenti, banasema matenti baende basonte manyumba yao kwenye balitoka. Hakuna nyumba iliungua Uvira. Hawa wana mfumo wa Rwanda, hawatumiki na mfumo wa Kongo. Hawa tutaishi nao miaka nenda, plani yao hata miaka 100. Kagame hata leo vita ikiisha leo, kama Marekani atafanikiwa kumaliza hii vita, nimeambie ukweli wa Kagame, vita wao wenye Rwanda haijaisha, plani yao itabaki pale pale. Wanasubiri kipindi cha Trump waondoke, Demokrati wakipita wanaanzisha safari yao.
Na ndio maana hapo tunatakiwa pia tuwe makini, tufanye haraka sana kabla Trump hajaondoka, tuwe tushawatenganisha watu, either wamerudi Rwanda wote, either wamewekwa kwenye makambi, either wamechanganywa changanywa na wapewe vibali vya ukimbizi. Tofauti na hapo unachosema wakija Democrat lazima kitarudi.
Ni lazima vita itanuka, ni lazima. Kama unaona hii hali inaonekana hali inakuwa mbovu, ni kwa sababu Trump ni mwenye Trump, yani yoyote mwenye alikula na Democrat, rais yeyote mwenye alikula na Democrat kwa Trump wa Republic sasa hivi ni moto. Kama wewe kulaka na Obama ujiandae, iwe state hata mastate yale ambaye yalimupinga 2019. Ndio maana wakati Trump alipita tu, kwa nini alikuwa wa kwanza kumshambulia Zelensky? Kwa sababu Zelensky, Trump ana kawaida ya ile ya tuseme kulipiza kisasi. Kwa sababu Zelensky alikataa kutoa madocument ya mtoto wa Biden, alimwambia nipe hiyo mafaili yao, nipe nimnyooshe, na ndio watu walikuwa wanasikiliza. Kama ile mafaili ingetoka tu Trump angepita, lakini Zelensky alikataa na watu wa European walikuwa wanamsimamia Biden. Ndio maana wakati alipita tu akasema hakuna cha NATO, hakuna sheria. Ugomvi wake ulikuwa ni hapo, huko ndo watu wamkia. Sasa hata mastate Marekani, kwa mfano Colorado, Maine, Chicago na mastate yote ya Democrat ile ambayo ilikuwa inampinga iko na moto wa kuachia mbali hawa wa IC mwenye, yani mwenye kurusha moto hiyo mastate Maluziana yote iko na moto. Kwa hiyo kipindi hiki cha Trump tuna na nafasi kubwa ya kucheza mpira. Huyu Kagame ni mwenye kujua hicho kitu, ndio maana Kagame anajaribu kutuliza hii maji kusudi apate na namna ya kupumua, lakini sio kusema anaiacha bado. Miaka 3 inabaki ya Trump. Akishamaliza miaka 3, mimi nasema Rais Tshisekedi ajipange vizuri, watakuja na moto mwingi sana wa demokrati. Hata huyu Macron, rais wa Ufaransa, ni munafiki, atamgeuka tena, atarudia kwa demokrati. Huo ndo ukweli. Hawa watu kwa sasa hivi ni kipindi kingine kenye ni sipoteze pointi. Kwa nini wako wanapelekwa huko Uingereza ni wanawake sana? Kumbuka hata wale walikuwa wanakaa pale wengi walikuwa ni wanawake sana kuliko wanaume. Swali, je, hawa wote walikuwa ni masingles pale Uvira bila waume wao?
Ni swali la kujiuliza sasa hilo.
Eh? Sababu alionekana pale ni ule mwanamke ule sijui ni nani alikuwa anavaa t-shirt nyeupe na ule mzee mwingine kama na huyu ndugu yao wanatafuta kumteua asimamie juu ya Nangaa, sababu Nangaa ilishaonekana mission yake inarate.
Na ule jamaa
Kisa cha kumteua Nangaa ni nini? Kisa cha kumtoa Nangaa ni baada ya Kamanyola yale mashambulizi walioyapata kule ya viongozi. Wenyewe wanaamini kama Nangaa ndo aliotoa taarifa ya yale madroni kuwashambulia, au ndo aliotoa, alishirikiana na serikali. Ni kitu kenye ambacho sio ukweli, kwa sababu wenyewe hawaamini kama wanaweza kafa, hawaamini. Sasa hicho kitu wanakuwa wanaona hapana. Ndio maana hata kikao kile walikifanya nini, balienda kufanyia kwa masomo. Yaani uaminifu kwa Nangaa upo.
Haupo. Twende tumalizie hii hapa kwa hili la Kamanyola. Pointi yako ya mwisho hapo ni ipi ambayo unaendelea kuitaka kwa serikali pia na wananchi wote kiujumla kuhusiana na swala la Kamanyola, na tufunge ukurasa wa saa 6 hii?
Kwa Kamanyola na hali yenye kuendelea kwa ujumla, ningeomba tu kwanza wakongomani wote bila kujali mwenye kuwa na uchungu wa nchi ya Kongo, mkongomani anajitambua mimi ni mkongomani, sababu kuna wakongomani waliona kama wako Ulaya, Canada, Uingereza, Norway, wapi walijijengea baada ya kupewa watu tumavitambulisho twao, waliona kama kabisa wenyewe wameshafika na kuonekana wenyewe hawahusiki. Lakini sasa hivi ni kuendelea Marekani na manchi ingine, kuna watu wanajifunza kitu. Hawa watu Mwinyarwanda, fanya utakavyofanya, fanya utakavyofanya. Yaani Mwinyarwanda ni kuwa kidudu kimoja kinaitwa kimunsundu, kile kinakuwaka kwenye maji, kikikubana sehemu moja, kuondoka pale mpaka inatoka na damu. Kile kidudu hakina miguu, hakina nini, lakini hakina huruma. Wenye Rwanda wapo hivyo. Mwinyarwanda mnaweza mkakaa naye Anawekelea kitu cha miaka 30 huko mbele. Hao watu tushirikiane, tuishi kwa vyovyote kwa sababu ya international, lakini tusiwe nao karibu sana. Moto haujalala wote kwa ujumla. Kama wangekuwa ni Wakongomani, kipindi vita ingetoka wangekimbilia kwa Wakongomani, lakini wenyewe walibaki. Wakikimbia vita hawakimbiaki, wanaenda sema Lubumbashi, wanaenda sehemu zingine, wanakimbiaka wanaenda Goma au wanaenda Rwanda. Ukiangalia katika wakimbizi waliingia Burundi, uende utafute mwenye Murenge kule, uende utafute mwenye Rwanda, hutawapata.
Hautaona hata mmoja.
Hata mmoja. Sasa walienda wapi? Ina maana hii vita ilikuwa ya Wakongomani wengine, wenyewe sio Wakongo. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Ukimwona Mnyamurenge, ukimwona Mnyarwanda, ujue ni maanake ni spio wa Rwanda.
Haya bwana, nafikiri kwa sasa hivi kwanza tuishie hapo ndugu yangu, tuendelee kuwasiliana. Tukutane tena kesho majira kama haya haya kupitia Baraka1 TV bwana, ila I say nipe pole bwana.
Bwana, mimi nikupe pole ndugu yangu sana, nakupa pole kubwa sana kwa kazi unaifanya wewe. Tangia leo natoa jina lako ni jeshi ya mtu mmoja,
One man army. Haya.
Yeah, wewe ni ami wa mtu mmoja. Kama umepambana kipindi hiki, we mwanangu nakupa 5.
Haya bwana, tukutanane kesho tena ndugu yangu. Yes. Na ulikuwa unamsikiliza ndugu yetu mchambuzi wetu Bwana Mwinyi. Imekuwa ni muda kabisa, imekuwa ni muda, harakati nyingi, lakini ni hivyo tunarudi. So haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo. Unaona, ni malizie tu hapa kusema kwa yote ambayo yamepitia Kamanyola, Wanyarwanda wameonyesha tabia moja mbovu sana na ambayo haikubaliki kiukweli. Tabia hii haikubaliki. Unaona huyu jamaa mwenye iko na nguo nyeupe, huyu aliiba magari mingi sana Uvira. Ndio alikuwa anaenda anatembea iko anaonyesha watu hapa ni kwa ndugu yake mzalendo, hapa ni kwa mzalendo, hapa ni kwa hivi. Huyu jamaa chef alikuwa nini president wa jeunesse wa Nyamianda. Unaona Munyarwanda anachaguliwa kuwa kiongozi wa vijana Nyamianda, lakini iko anajiita kwamba yeye balikuwa na mtu aseme aliweza chaguliwa kuongoza jeunesse yote ya Uvira. Kwa hiyo watu wakamwonea wivu ndo wakaanza kumuwinda Moshe. Mutadanganya mpaka lini? Udanganyifu wenu ushakuwa wazi, unajulikana na siwazii kama mtapata nafasi tena. Kwa hiyo yote ambayo yameweza kutokea pale Kamanyola ni jambo la kusikitisha na linatia aibu kubwa, aibu kubwa. Nafikiri serikali jamani, Wakongomani ni kazi kusema kwamba mambo mengine tuache serikali. Serikali yao peke inajua nini kenye iko inafanya, na wahakikishia kwamba baada ya hili swala huko mbeleni mtasema kumbe Felix ni mwanaume. Ndio mtaona sasa makucha ya Felix mzuri mzuri huko mbeleni. Tukutane majira ya saa 9. Bye bye.